Injili 44. Kama una kitabu cha Injili, tutaimba katika kitabu 44 tukielekea kule, alafu kisha tukitoka kule tutarejeshwa pia na wimbo tukiketi tukianza na ibada zetu rasmi. Kwa hivyo mama kanisa unaweza kututanguliza.
Lakini ametuweka tuwe walinzi wake. Taa zenu nasi wake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, okoeni majini. Giza ya dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta.
Kana kama kakinana.
Haya, karibu mama, karibu kabisa.
Eh,
Salimia yako mtazamaji kwanza, unaitwa nani na umekuja kufanya nini?
Anasema umekuja nini na umekuja kufanya nini?
Nakuja kuona mtoto wangu analitai.
Mtoto yako ana retire. Huyu mtoto
Ah, nafurahi.
umefurahi.
Eh,
Mtoto yako namba ngapi?
Namba 4, namba 4, namba 4.
Namba yenu.
Haya, karibu karibu basi, teremke pole pole.
Eh, sande sande baba.
Haya
Sa awo
haya, wanaotutazama, hii ni sherehe ya Pastor Alice. Anashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwalimu kwa muda na imefika mahali anashukuru Mungu kwa ajili ya retire. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Leo hatuko Turkana, leo tuko live Nandi County.
Kanisa baduki hano go. Oh, sande.
Endelea, endelea kwa furaha. Ikara, ikara.
Wageni wange bibi hano go.
Oyanzi.
Oh, sande. Eh.
Amen.
Basi waendelee kuimba.
Sasa mtaimba tu, lakini tutatoka wote, tunashughulika na kukaribisha wageni. Endeleeni kuimba. Karibu sana, karibu sana mama.
Rehema ya Baba yetu yaangaza nchi yake, lakini ametuweka tuwe walinzi wake. Taa zenu nasi wake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, okoeni majini. Giza ya dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia. Taa zenu nasi wake, nuru zenu tumeni, Asife gizani. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, mwokoeni majini. Giza ya dhambi twaona, rehema ya Baba yetu angaza injili yake, safiri ametuleta tuwe malithi wake.
Kumbuka mpendwa unatutazama, ni kwamba pia hapa hii nyumba mnayoitazama itakuwa inafunguliwa kirasmi leo baada ya Madam kuijenga. Leo pia kuna maombi hapa ya kufungua hii nyumba. Kuna pia mtoto atakuwa anaombewa, alafu pia na yeye kushukuru kwa sababu anaenda retire. Kwa hivyo mahali ambapo anafungua ni hapa, na tunashukuru Mungu, viti viko vya kutosha, wageni wako wanaendelea kuingia. Ukiendelea kutazama kila maeneo utaweza kuona kwamba kuna wale watu ambao wanaendelea kuingia, na hata wewe kama uko maeneo ya inaitwa namna gani chameni, Kaimosi, Cheptulo,
Mwokoeni majini, giza ya dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia.
Kaiborak, utaweza kuingia na ikawa vizuri. Watu wanaendelea kuingia.
Zenu na ziwake,
Hata wewe kama uko maeneo ya inaitwa namna gani chameni.
zenu
Haya, huyo ni askofu wetu
safiri asizame, mwokoeni majini.
mzee Owino. Leo mimi ni kijana ya mkono. Kwa hivyo atakuwa anawaongoza sehemu ya mbele na naamini ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Taa zitengenezeni, mwokoeni msafiri angukaye majini na asife gizani.
Kwa hivyo wako tayari kuacha msafara na kuenda kuacha ufunguzi wa nyumba.
Zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, mwokoeni majini. Giza ya dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, mwokoeni majini.
Haya, tutakuwa tunaongojea neno fupi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Archbishop Joel, alafu baadaye tutakuwa pia na maombi na baadaye watafungua nyumba, alafu tutakuwa na vikelekele vizuri kabisa na itakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu mtu wa Mungu.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Nasema karibuni kwa hii sherehe ya kufungua ufunguzi wa nyumba ya Pastor Mwalimu Muhambe leo. Na kwa hivyo nina ujumbe katika Biblia kidogo ya kuweza kufungua hii nyumba. Katika kitabu cha Wafalme cha kwanza ni 8 mstari ni 28 31 mpaka 31. Wafalme wa kwanza 8 mstari wa 28 hadi 31. Kwa hivyo nasoma neno First King, nasema 8 mstari First King 8 8 to 9 30 28. Nasoma. Wacha huyu asome, mtumishi wa Mungu Richard asome hiyo neno, Alafu nitaelezea kidogo. Yeah.
Neno la Mungu linasema, walakini yaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, e Bwana Mungu wangu, isikilize sauti na maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo. Macho yako yafumbuke na kuelekea nyumbani hii usiku na mchana. Mahali hapa ipo paja ukisema, hapa ndipo itakapokuwapo jina langu, ili uyasikilize maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Bwana abariki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hili ni neno ambao Mfalme Daudi mtumishi wa Mungu alikuwa naomba wakati ya ufunguzi ya nyumba, na tunaona ya kwamba hili neno linahusu hata hapa. Mchungaji Muhambe muda mrefu amekuwa akiomba Mungu ili apate nyumba kama hii, na Mungu vile amepeana hii. Leo ni siku ya sisi kufungua hii nyumba ili tuweze tufungue milango ya hii nyumba, na milango yake itafunguka leo. Na naona ya kwamba Mungu amependa mimi kama mtumwa wake aweze kusikia maombi yangu kwa ajili, hata neno linasema shukuruni Bwana kila mara, na haja zetu na sijulikane kwa Mungu. Huyu katika Wafilipi, na najua Pastor Muhambe alifuata ile neno, na Mungu atampatia kuhusiana na utajiri wake katika utukufu. Kwa hivyo na tuweze, kabla jafungua nyumba hii, naomba juu ya neno hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya neno hili. Unaona wewe, hii ni siku ambao Bwana wewe ulitenga, maana umesema kwamba ebu Bwana umlinde, na pia umemfungulia mlango ya kujenga nyumba. Naomba shukuru jina lako Bwana, kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni mwenye vyote, wewe ndio unafungua, wewe ndio una uwezo ya kila jambo. Nyumba hii naiweka mikononi mwako Bwana, nikijua ya kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi na itakuwa kama nyumba ya ibada. Yeye atafungua milango kwa ajili ya wageni ya ibada. Na Bwana, najua kwamba itakuwa baraka kwa sehemu hii, kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Bwana, neno lako linasema tushukuru wewe kwa kila jambo.
Yes.
Na tumeweka haja yetu kwa Mungu wako Bwana, na tunajua kwamba unaenda kutenda wakati huu katika jina la Yesu Kristo, najua utaenda kutenda. Na kwa hivyo Bwana, nataka Bwana wewe utende kazi, usidi kujidhihirisha. Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Amen. Kidogo alafu kwenye kuimba DJ.
Tupatie wimbo. Hata hakuna furaha ya kucheza hii watu changeni. Hey!
Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. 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 Nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
Haya, haya, Bwana asifiwe. Haya, tutakuwa tunafanya namna gani? Wakikata vikelekele lazima itakuweko. Nikisapua moja mbili, alafu itakuwa mambo inaenda sawa sawa sawa. Haya, moja mbili tatu, sushangilia Yesu jameni. Watu piga vikelekele. Haya, sasa nyumba. Haya, waingie ndani. Waingie ndani alafu some neno.
Nimetangaza imefunguliwa nyumba hii kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kusema asante. Kuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Asante.
Vikelekele, vikelekele jameni.
Asante. Asante. Nimekuja kusema asante. Asante. Nimekuja kusema asante.
Pigia shosho makofi anapoingia. Karibuni wenye mnatazama. Haya, tutatulia ili tupate neno kifupi hapa ndani, na naamini ya kwamba Mungu atakuwa anatusaidia. Asante. Karibu Baba Askofu.
Bwana asifiwe. Ni siku ambayo Bwana amefanya. Nafurahi kwa sababu yeye amefanya, na wewe ambao umekuja hapa, umekuja kwa ajili ya neno la Mungu ambaye imekuleta mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuwa na dada wetu mchungaji pamoja na mwalimu ambao anafungua nyumba yake leo. Na nafikiri ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo. Yeye anapeana vyote. Alipenda akampea nyumba. Bwana asifiwe sana. Na wakati alipea yeye nyumba, alipea yeye nyumba ili sisi tuweze kuja kusherehekea hii nyumba leo. Na ndio tunasherehekea nyumba, ufunguzi wa hii nyumba. Na naona ya kwamba itabidi nisome Wafilipi 4 mstari wa 1 hadi 5 kwa ajili ya shukurani kwa yale Mungu ametenda. Bwana asifiwe sana. Mungu hakosi kutenda yale aliyo mema, maana fadhili zake ni za milele. Bwana asifiwe sana. Yeye ni Mungu ambaye anatenda mema, na tunaona ya kwamba wacha nisome hiyo Wafilipi 4 mstari wa 1 hadi 4. Wafilipi 4 mstari wa 1 hadi 4 inasema ya kwamba basi ndugu zangu wapendwa wangu, naombeni shauku furaha yangu na taji yangu ilivyo, simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Na si Afrodika anamsihi Sineke, nawe na nia moja, wawe na nia moja katika Bwana. Na mnataka na wewe pia mjoli wa kweli wasaidie wanawake wao, kwa maana walishuhudia, yani walishindana Injili pamoja nami na Clement naye na wale wengine ndio watenda kazi pamoja nami ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ijulikane kwa wote. Bwana ni yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba na shukrani, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi naona huyu mtumishi wa Mungu, mwalimu Pastor Alice Muambe ni mtendakazi pamoja nami, tunatenda na yeye kazi ya Mungu, na naona ya kwamba Mungu amemjalia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, maana Mungu amemjalia akafungua nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo hili neno linasema ya kwamba yeye ni mtendakazi ambaye amesaidia katika huduma ya Mungu, na Mungu amemsaidia pia hata akafanikiwa akajenga nyumba yake. Na naona kwamba Mungu kila mara anatenda mema. Bwana asifiwe sana. Anatenda mema kwa watu wake, na anasema shukuruni kwa kila jambo, haja zenu na ijulikane kwa Mungu. Yeye aliweka haja yake kwa Mungu, Mungu kwa maombi yake ya kila siku akaomba, na Mungu akamfungulia mlango, akajenga nyumba kwa hii muda yote, akakuwa mpaka akawa na nyumba kama hii. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa siku kama hii. Ni siku ambayo ni siku njema, ni siku ambayo ni ya furaha. Bwana asifiwe sana, ambayo tunafurahia yale Mungu anatenda. Maana anasema furahini kwa kila jambo. Pia tunafurahi kwa ajili ya Mungu kumwezesha mchungaji Alice, mwalimu, mpaka akajenga nyumba kama hii, na ndio unaona tunafurahi na tunazidi kufurahi. Tunaona kwamba katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 29, hiyo ndio tutamaliza naye. Siendi kwa mambo mengi, maana najua kwamba tuko hapa kwa ajili ya furaha na tuweze kufurahia siku ya leo, tufurahi yale Mungu anatenda. Hiyo ambayo ametendea Alice, yeye anaweza kutendea hata na wewe. Bwana siwe sana. Mungu hakosi kutendea watu, yaani ikiwa unaomba hakosi kujibu maombi yako vile wewe unaomba, ikiwa unaomba kwa imani. Bwana siwe sana. Maana imani ni mojawapo ya shukrani ambayo tunaweza kutolea Mungu. Tunatolea Mungu shukrani kwa kutenda mema, tunatolea Mungu shukrani kwa imani ambayo ametupa. Bwana siwe sana. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba tutasoma 28 na 29. Wacha tuanzie 28. Zaburi 118. Ndiwe Mungu, Mungu wangu, nami nakushukuru. Ndiwe Mungu, Mungu wangu, nami nakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana asifiwe sana. Hii leo ni shukrani tu, ni kushukuru Mungu kwa yale ametenda. Ametendea Alice, pia anakutendea. Bwana asifiwe sana. Hata wewe pia uhusike katika hiyo, katika kule kushukuru wewe uhusike. Kwa hiyo naona ya kwamba huyu Mungu si Mungu ambao ni mchoyo, ni Mungu ambaye anaweza akakutendea na wewe. Bwana asifiwe sana. Vile ametendea Alice, anaweza hata kutendea na wewe. Bwana asifiwe sana. Na wewe pia unaweza kushiriki hiyo kwa kuweza kutendewa na Mungu ambao yale anaweza kutendea. Na tunaona ya kwamba sitaenda kwa mengi sana. Najua kwamba Mungu anatenda na wewe pia anakutendea. Bwana asifiwe sana. Na wewe pia uhusike katika utendaji, uhusike katika kuhusika katika hii shukurani ya leo. Vile Mungu ametendea Alice, pia wewe naye ushiriki katika hiyo hiyo, na Baba utapata baraka, maana Mungu si mwenye kupeana baraka. Sisi hatupeani baraka, lakini Mungu ndio mwenye baraka zote ambao anatupea na anapea kila mmoja ambao ana imani.
Bwana asifiwe sana. Maana usipokuwa na imani huwezi pewa na Mungu kitu. Mungu anapeana tu kwa wale wana imani. Na nafikiri kwa kuwa unajua hii kitu inaenda live kwa radio na saumu zote, wacha niseme ya kwamba hiyo ujumbe imetosha fupi kwa ajili ya hii ibada. Na nataka kila mmoja uende ukijua ya kwamba uwe na imani na kushukuru Mungu kwa kila jambo.
Yes.
Yale Mungu ambayo anakutendea na anakutendea, ametendea Pastor Alice, ametendea Pastor ambaye alikuwa madam na Alice, muda hii yote amemlinda shuleni hata amestaafu. Na we pia atakulinda na atakuweka katika ile hali ambayo yeye amepitia.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Mungu tunashukuru yeye kwa ulinzi na kila jambo anayotutendea sisi. Kuna sababu ya kushukuru Mungu. Siwezi kutaja sababu hizo kwa sababu sina muda zaidi ya kufundisha juu ya shukrani. Ninaongea tu hivyo, na nafikiri wewe pia uchukue hiyo neno na uende na hiyo neno. Bwana asifiwe sana. Haya maneno mawili tu, vifungo viwili tu inatosha. Bwana asifiwe sana. Na nafikiri kama tukataka Bishop aombe, sijui nani atashika hiyo.
Niombee tu baba, leo mimi ni kijana wako ya mkono.
Bwana asifiwe sana. Tuombe juu ya hii neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba ya kwamba Bwana, wewe ni Mungu wa shukurani. Wewe ni Mungu mwenye fadhili zako ni za milele. Umejaa fadhili, umejaa. Unasema tukuje mbele zako kwa kushukuru Bwana na kwa vigelegele na kwa kuimba. Tumeimba, tumeshukuru, tumefurahia kule ufunguzi ya nyumba ya mchungaji na mwalimu Pastor Alice Mwambe. Baba, najua kwamba naweka wakfu nyumba hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ubariki hii nyumba, weza kubariki Bwana, hata wale wageni wanaoingia hapa Bwana, lete baraka, wakuje na baraka zako Baba. Tunaomba ya kwamba pia umuinue na umsaidie zaidi, umtendee kadiri ya utajiri katika utukufu, utajibu ye maombi yake, maana ana imani kwa maombi anayeomba, na najua kwamba utatenda zaidi ya yale umetenda, kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Kila mmoja ambaye amekuja hapa Bwana pia namweka mkononi mwako, nikiomba ya kwamba baraka hizi waweze kushiriki katika hii baraka, na Bwana wasaidie hata ibada ya leo, hata tunapoenda kuweza kushukuru na kuweza kuwa na sherehe ambayo tuko naye sasa. Najua kwamba wewe uko pamoja nasi, maana umesema mahali tuko tukiomba jambo lolote itafunguliwa na tukiomba lolote itafungwa. Nafunga nguvu za mwovu shetani, adui shetani, katika jina la Yesu. Nafunga adui shetani ambao anaweza leta mambo mabaya, shetani iko chuki, roho mbaya, roho ya mitego shetani, naikemea na kufunga hizo roho katika jina la Yesu Kristo iweze kutoka. Na mabaya ya shetani, mambo mabaya, chuki, mitego ya shetani na kemea katika jina la Yesu. Toka! Baba, ninaomba ya kwamba baraka iingie kwa nyumba hii Bwana, na itakasa hii nyumba hii na inaweka wakfu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tu matamwali sisonga tu hapa mbele kwa sababu kuna wale wanatufuatilia, na useme jambo kwa sababu sasa umeingia kwa nyumba. Naona mama, naona walimu, naona wachungaji. Yaani wewe ni mtu ya aina gani jamani? Okay, semako tu jambo.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Nataka kumshukuru Bwana siku ya leo ambayo nimewezeshwa kufungua nyumba na mmekuja kunisaidia kushukuru na kuomba. Ninataka kusema asante, asante, asante kwa Mungu na nyinyi nyote ambaye aliniwezesha kufanya kazi na kujenga hii nyumba. Haikuwa rahisi, lakini ni Mungu, because God is the provider. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana wetu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Wewe ambao umetoka mbali, wengine nyinyi wote hata mmetumia transport, mmejinyima kwa ajili ya kuja tu kusema asante. Ni shukrani iliyoje! Bwana ni Ebeneza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumpige Yesu shangwe. Asante Mwokozi, twakuinua. Mbarikiwe.
Amen. Bwana asifiwe. Tunashukuru kila mmoja tu apige makofi mazuri. Amen, amen, amen. Wale mko kwa Shiloh Church page, tuko na Move at One Voice TV. Sekundi na madakika yanayokuja kwa sasa. Tukitoka hapo tuko tunatoka wote, wale mko hapa sasa tuanze kutoka polepole, tuingie kwa sehemu ya pili sasa ya sherehe. Kumbuka tunaingia kwa sherehe. Huyu mama ukimwona ngali msichana na nasikia anaenda retire. Nitakuwa nauliza ni kwa nini saa ingine saa hizi sijapata nafasi, anawacha kazi sasa anakuja nyumbani. Karibu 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 sasa. Huyu tu mwenye mnaona kweli ametosha retire kweli. Oh, sawa sawa. So Mungu awabariki. Mnaenda kwa sherehe nyingine, mnaenda kwa patia moja kwa moja. Hapa chini kuna mama yake hapa pia amepepa fimbo eh? Mama kabisa, mrembo wa Yesu huyu. Uli mulamu?
Be mulamu.
Ngoba bendi. Babe moyo.
Babe moyo.
Asante, huyo ni mama ya Mata. Basi nasi tunaondoka. Sasa kupa kamera usitingize. Unaona ikisimama hivi inabaki hivyo. Na hiyo nitakuonyesha mahali utasimamia. Ni sawa.
Hapa nafikiri iko sawa. Iko sawa.
Tuamuke, tunataka kuanza ibada ya siku ya leo.
Tutanyenyekea wakati tunaenda kuimba hili wimbo, wimbo wa worship. Achilia tu roho yako, Mungu aingie ndani yako, akushushie baraka utakapokwenda kuimba hii wimbo wa worship.
Haya, simama hapa. Unaona vile nimeshika? Shika hivi. Usiweke hivi. Usipeleke mkono mbele. Hii isiende huku mbele. Sawa.
Hakuna wa kufanana naye,
Haya, inua hapo juu.
hakuna wa kufanana naye,
Haya, kuja hivi. Pole pole, teremka hivi. Kuja.
hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana naye. Yeye anaweza,
Sasa imefika mahali tunachukua hapo watu.
yeye ni mshindi,
Pole pole pole. Sasa ibaki hapa saa hii.
yeye anaponya, Na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hey! Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Jesus.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Ebeneza.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye anaweza.
Anaweza.
Yes! Anaweza.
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 Hakuna wa kufanana naye.
Yeye anaponya.
Anaponya. Anaponya. Hakuna wa kufanana naye.
Yes! Yes! Ah! Yes! Oh! Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Ijulikane kwamba yupo. Nyenyekea tu mbele za Bwana. Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie tu Bwana ni asante kwa siku ya leo. Amekulinda, nyenyekea tu mbele za Bwana. Mwambie tu Bwana ni asante kwa siku ya leo. Usika ndani ya moyo wako, mwambie Bwana ni asante. Azidi kukuingia imani, azidi kukujalia, azidi kukujenga katika kiroho, akupe nyoto, akujalie moyo safi. Mwambie tu Bwana ni asante. Asante Bwana, wewe ni Jehova, wewe ni Bwana wa majeshi, umenikazania heshima na neema, wewe ni Bwana wa mabwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna Mesia kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe tunatumainia, ni wewe tu Mungu wangu, ni wewe tu Yehova wangu. Ni asante mfalme wa ajabu. Asante.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni
Oh, ni wewe,
wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni
Asante. Kama tungali tupo hivi tumesimama, wacha tupate maombi kutoka kwa askofu wetu.
Inua tu mikono yako mbele za Mungu na uamini ya kwamba kuna kitu Mungu anatenda katika uwanja huu, katika boma hili, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Nataka kukuinua kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Jehova, ninakemea kila minuko yote ya giza, kila njama zote za shetani nasikemea katika jina. Asante kwa kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa. Hii ibada na ikabidhi mikononi mwako Baba, ukatembee kwa njia iliyo ya ajabu, ukaonekane kwa njia iliyo ya ajabu. Asante kwa maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Kazi za shetani ondoa, mipango ya shetani ondoa, kila kisa ya shetani ondoa. Asante kwa ukuu wako, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Asante. Kwa hivyo tutaketi kisha tupate neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue Biblia kama una kitabu cha Mungu. Hiyo ni Zaburi 23. Zaburi 23.
Neno la Bwana linasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huishisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gogo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana abariki andiko. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi ananena mausia ama makuu ya Mungu. Daudi alipofika mahali aligundua kwamba Mungu, isipokuwa Mungu kuwa pamoja na yeye, hakika vyote alivyovitenda vilikuwa ni bure. Kwa hivyo ilibidi aketi chini na kushukuru Mungu na kusema Mungu uliningoja kutokana na maasi, uliningoja na maadui, ulinifanikisha njia zangu zote na hata ukaniwezesha mpaka mahali nimefika. Kwa hivyo Mungu wangu ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa ajili ya kutoa shukrani. Haleluya. Kwa hivyo Daudi aligundua kwamba kila kitu atendacho ni Mungu. Kuishi kwake ilikuwa ni Mungu. Kutembea kwake kulikuwa ni Mungu. Alijua kujenga ni Mungu. Kwa hivyo ikafika mahali Daudi akasema, nitafanya lipi? Ni kushukuru Mungu na kuona wema wa fadhili za Mungu ambazo zilikuwa kubwa kwa ajili ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mchungaji amepita mambo makubwa, amepita mambo marefu, lakini Mungu amekuwa upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo rahisi na si wepesi wale ambao wanaweza fanya mpaka afike kiwango ambacho amefika hiki. Wengine tunaponena saa hizi hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Walitamani kufika lakini hawangewezeshwa. Lakini kwa ajili ya nguvu za Mungu na kutambua Mungu, ndiposa anasema Mungu, nitakushukuru. Hallelujah. That's the most important thing before the Lord. Ukipata haushukuru Mungu, ndani basi Mungu ataona basi wewe hautambui wema wake na fadhili zake. Haleluya. Kwa hivyo wacha tuwe watu wa kushukuru Mungu kila wakati kwa chochote tunachokipata, tunachokifanya,
Tuweke Mungu wetu tukisema asante Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mshukuru kwa kila jambo.
Yes.
Wakati umekubalika na hata ule ambao hujakubalika, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kushukuru Mungu, na Mungu wa mbinguni akawabariki. Asanteni sana na mbarikiwe. Kwa hivyo tunaenda vizuri, nafikiri tunaenda sawa sawa. Hatua ambayo tunaenda, tunataka tumemaliza mambo pale. Ukienda na program kama wale ambao wako na program, tumemaliza mambo ya nyumba, open word tumemaliza, returning to the tent tumemaliza, entertainment tutakuwa na entertainment kiasi. Wanafunzi wako, ningependa kujua kama wako wanafunzi wa Kapsoi,
Wanafunzi wa Kapsoi
Wengine hawajafika. Very soon.
so watatoka baadaye nyuma, sawa?
watakuja nyuma
Then tutaenda wajukuu,
Wajukuu.
kwingine,
Enda.
utatuongoza kwa hiyo kipindi mchungaji cha wajukuu, alafu kisha tuone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni mjukuu wangu, ana game vichekesho, atatuchesha kwa game yenye anayo, alafu atatupa shairi.
Haya, msonge.
angalia picha
Nataka kuanza na sasa na shauri.
hiyo picha, angalia picha
Sema Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uko na okay before you. Haya, mbele yenu.
Mbele yenu.
Ongea. Ongea basi bila mic.
Endelea, usiwe na haya.
Abigail sema, ongea. Abigail. Haya, sema. Ndio kwanza na singing.
On stage.
Haya, on stage basi
Haya, wacha atasema baadaye. Wale wa church
Wa kanisa please.
kutoka cha wana wa Sunday school kutoka.
simama. Mjukuu mwingine huyo ana memory verse. Sema tu ukiwa hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Emmanuel Manase na nina memory verse ya Kizungu. John chapter 15 verse 5, it says, I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear a lot of fruit. You can do nothing without me. Thank you.
Amen.
Na wanaofuata ni wa kanisa Gospel Dancers. Tungebeba wengi lakini ni mbali kidogo. Hao ndio wanakuja.
5, it says, I am the vine, you are the branches.
Wa kanisa, wa kanisa.
Angalia.
Mwema, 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 mwema.
Mwema, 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 Mungu yu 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 mwema.
Imerudi chini sauti.
Amenipa uzima, ni mwema maishani mwangu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Amenipa nguvu, mwema.
Tupigia makofi wanapoingia.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Amenipa furaha.
Praise God. Praise God once more. In front of you is Shida United Church Sunday School, and we are ready to represent gospel dance. Sit back, relax, and enjoy. We are
Kuna pesa.
Haleluya. Piga makofi, piga makofi jamani. Hayo ni gharama kubwa sana. Wataonyeshwa, wataonyeshwa. Mungu ataonyesha. Kuna mashairi zipo please. Kanisa, kutoka kwa kanisa. Mashairi. Naambiwa kuna mashairi, wale wamejipanga kwa mashairi, shairi kuja kuja kuja.
Kuja, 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 shairi sawa. Usiogope, simameni pale, simameni pale. Good. Very good. Sawa. Nani anaanza? Nani anaanza kuimba?
Kwa majina ni Angela Shayo na niko na shairi. Karibuni. Nilikuwa nimelala nikasikia odi odi, nikafungua mlango nikapata ni shetani, nikampiga kofi moja akalia woi woi. Nikarudi kulala nikasikia odi odi, nikafungua mlango nikapata ni Yesu, nikamkaribisha na heshima.
Amen.
Kwa majina naitwa Triza Mbishi na niko na shairi. Karibuni.
Itakuja.
Kuzaliwa ni kuzuri, kupewa jina ni haki. Sitaki kuita wewe, tambulike milele.
Amen. Amen. Haleluya. Bado mmoja, bado mmoja. Karibu, karibu, karibu. Shujaa wa Yesu.
Kwa majina naitwa Abigail Nora na niko na shairi. Karibuni. Mikono nawapungia itu yangu miwili ili kuwasalimia na mjue nina swali. Nina moja yangu pua lakini shimo ni mbili. Swali langu swali moja, mbona tu ni mbili mbili? Thank you.
Ni swali, ni swali, mbona ni mbili mbili? Atarejea baadaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko sawa, tunaenda vizuri na sasa tumemaliza upande wa kanisa. Na pia kuna jambo lingine la kanisa, ila tu tunaenda kwa introduction, utambulizi, alafu kisha tusonge mbele. Wageni wetu ambao tunatarajia ni walimu kutoka Kapsoi. Sijui kama wapo, hawajakuja, wacha tuwapatie pia nafasi hiyo. Kuna wakipita, sio? I hope hawatakosa. Bado. Yeah. Yes, ni kujipresent tu kama uko unasimama na kusema tuko, then unaketi, nafasi tutaitengeneza baadaye. Kwa hivyo nafikiri jina tuseme jina tuna.
Naitwa Herman Mudaki, mstaafu kutoka hapa hapa karibu. Ninakaribisha huyu msichana, amesema ni msichana lakini alifika retire, ndio amekuwa namna hiyo. Namkaribisha kwa kambi yangu hapa. I'm one of the oldest retiree. So madam, kuja tuwe pamoja.
Asante sana, asante sana. Kwa hivyo umesikia madam, kuna kikundi cha retire, unakaribishwa kwa hicho kikundi. Kwa hivyo wacha tusonge mahali pa askofu. Askofu, kujitambulisha tu tafadhali. Ni jina tu, alafu kisha unaketi.
Kiongozi ya kanisa la Shiloh United Church of God Apostolic Worldwide Kenya, na nimekuja hapa kwa hii sherehe kwa maana tunahubiri Pastor mahali, na nikasema nikuje tuweze kufungua nyumba na yeye na hata kusherehekea retirement ya hii sherehe. Kwa hivyo mimi naitwa Joel Onyonka, na nafikiri nimetembea na Archbishop wetu wa Western Kenya pamoja na tena ndio Treasurer General wa kanisa letu, atajijulisha.
Bwana asifiwe. Amen. Fanya hivi mkono, sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Muli balamu? Haya, majina naitwa Muyale Boniface, ni askofu wa hii kanisa ya Shiloh United Church of Christ. Hii Western kupanda mpaka Turkana, mimi ndio nasimamia.
Na leo nimekuja tu kwa ajili ya dada yangu, huyu ni mama ya nguvu. Amen. Tutapatana mengine baadaye.
Amen. Asante sana. Hata teachers kama wapo kweli? Ya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokalia kikao hiki, wageni kutoka karibu na mbali, hamjambo.
Jambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Mimi ni mstaafu lakini mtarajiwa. Nitaretire 2041. Naitwa Wilberforce Odanga. Kama kuna unenaji tutasema tufanye tu introduction, si ndio? Tumefunza na madam pale Kaptik, tumefunza na yeye Muhudu, karibu tufunza na yeye Kapsoi, ilibakia tu kidogo. Kwa hivyo tumekuwa tukienda naye moja kwa moja. Asante.
Hamjambo wote.
Yes. Jambo.
Jambo tena.
Yeah.
Hata mimi ni mmoja wa staff, hata tulifunza na yeye shule moja, mimi nikamtangulia, amenifuata. Ilikuwa tu introduction, si ndio?
Yes.
Mimi ni mkazi wa hapa.
Asante. Asante kabisa. Kama kuna mamisis pia, Mrs. sema jina tu na uketi. Na waona unayeangalia hivi huko. Huko. Tufanyeje? Asante. Kama walimu wengine wako please, wacha hiyo nafasi bado ni yenyu.
Watumishi wa Mungu na wageni wote waliofika hapa na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo.
Hatujambo.
Na mjambo tena.
Hatujambo.
Kwa majina ni Janet Muhaya. Tumefunza na Madam Muudu kabla aende Kapsoi. Ni hayo tu.
Karibu mada.
Asante, karibu, karibu sana. Bado wengine? Yes. Ama kama kuna wachungaji wengine pia wanaweza kusema pia. Hii ni fursa nzuri yao. Asante sana, karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nataka nisimame hapa, ni kama askofu amenisahau na hawa wamenisahau. Naitwa Reverend Bulimo James, mchungaji wa PAG. Mimi ndio nilisimamia katiba yenu mkitengeneza pale Kangawa. Naitwa Bulimo. Pastor ni rafiki yangu, tutaongea baadaye. Kwa hivyo hiyo katiba mnafanyia kazi
Husika.
ni mimi.
Asante wachungaji wanasaidiana. Nasahau nani? Kuna okay. Overseer, salimia tu alafu kisha utaongea baadaye. Overseer. Stanley, anaitwa Stanley. Stanley. Unaweza shika za kitabu sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikuwa ninataka kusimama kati ya wachungaji wale wa wasia, mimi ni ndugu. Kwa hivyo leo nimekuja tu kama ndugu na nibarikiwe na hawa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Inima Stanley. Mimi ni mwalimu kama yeye, kwa hivyo nilifuata kwenye miguu yake pia na amekuwa wa baraka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimwambie congrats leo. Walisema tusiende sana, lakini wacha tu niseme congratulations. Na Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema, uone uzuri wake katika retirement. Wanasema retired but not tired. In fact, sasa ndio una opportunity ya kufanya kazi ya Mungu kwa wepesi zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Asanteni watumishi wa Mungu kwa fursa hii. Asanteni wote kwa kuja kuwa pamoja nasi. Karibuni sana.
Asante sana Overseer.
Mwalimu mmoja jikoni.
Yeah. Mwalimu ulioko huko jikoni. Mwalimu hapo huko jikoni tunangojea wewe sana. Karibu karibu mwalimu, kama bado hizi tunamngojea. Weka kitu kidogo kama bado tunangojea mwalimu kidogo.
Mwalimu wa jikoni.
Kama bado anapita. Tukiweka kitu kidogo, tusubiri kidogo. Majirani pia mtapata nafasi hiyo baada ya hiyo mambo ya walimu kuisha, majirani itawapata. Wacha tumsubiri kidogo. Kumbe kitambo na tatizo wapi? Oh, ni wewe tu, wewe ndio tunataka sana. Karibu mwalimu.
Bwana asifiwe. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tuko hapa pamoja tena. Tunafurahi kuwaona na tunashukuru kwa sababu hii ni siku ambayo Mungu ameitenga tuweze kufurahia na kukaa ndani yake. Nimestuliwa tu, lakini kwa niaba ya walimu, mimi nikipiga macho yangu ninaona walimu hapa ambao wengine bado wako njiani wanakuja, wakifika nitawajulisheni kwenu. Najua staff ya Madam ya Kapsoi, staff ya wako njiani wanakuja, wakifika tutaongea. So teachers,
Treasurer. Are you a treasurer? Secretary.
teachers hi. So tunashukuru walimu wako hapa na wale ambao wanakuja. Mimi ninafunza hapa Shaviringa. So mimi nafundisha hapa Shaviringa.
Sauti, sauti. Sauti yako, sauti juu.
Tumekuwa na madam hapa Shaviringa kwa muda. Nimekanyagako kwa footsteps zake mahali amefundisha. Pahali penye niko saa hii ni mahali yeye alifundisha, na mahali mtu amekanyaga na wewe ukikuja kukanyaga nyuma yake, najua ni baraka huwa ziko mahali pale. So kwa niaba ya walimu wa Shaviringa Zone na Hamisi, maana madam amekuwa mmoja wetu, tunashukuru kwa sababu ya umbali huu ambayo Mungu alifikisha madam. Na retirement si rahisi, mtu kufikisha umri wa miaka ya kwenda nyumbani huwa si rahisi, lakini tunashukuru kwa sababu yeye Mungu alimpa hiyo neema na kibali na ametumika ipasavyo. Tunajua alitumika ipasavyo. Vile nimesema, footsteps zake ukirudi kule alikanyaga zinaonekana na zina matunda, tena matunda mazuri kabisa. Alikuwa mwalimu shupavu wa Kiswahili. Ukiangalia kolamu yetu ya Kiswahili miaka ya KCPE ilikuwa inafanya vyema. Mwalimu mwenzangu ako pale atakubaliana, maana walikuwa magwiji wa Kiswahili pamoja na yeye katika hiyo hiyo shule ambayo niko ndani, mwalimu Odanga. So tunajivunia na tunajua kwamba kazi yake haijaisha. She has retired but she's not tired. Madam is always up and about farming now, ameingia ndani na anafanya vizuri zaidi. So kwa niaba ya walimu tunampenda, tunampongeza. Acha Mungu akamzidishie miaka, akamzidishie yale ambayo amempangia yaliyo mazuri mbele yake, na zaidi ya yote ampe uhai na uzima ambayo sisi wote tutafurahia tukikutana, tukisalimiana, tukionana. Mimi naitwa Roslyn Idambira. Asante.
Ukiwa ofisa wa KNUT. Bora kuwe nao. You are representing teachers.
Ninasimamia chama chetu cha walimu kinaitwa Vihiga Teachers Benevolent Fund ambayo iko ndani ya KNUT, Kenya National Union of Teachers, hapa Shaviringa Zone. Asante.
Asante sana. Nafikiri iko sawa, iko sawa. Unajua inachukua moja kwa moja, kwa hivyo ndio tunashauri unapokuja na unaongea sauti yako inakuwa clear, more clear than ukitumia zile ukiingia pale. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda kwa media by the way. Hii mkutano iko mbali, msione kama mko hapa peke yenu, inachukuliwa mbali zaidi. Sasa Anet, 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 karibu tukupite. Anet, karibu.
Karibu Alex.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Madam ni kama dada yangu, ni dada yangu wa karibu na pia ni rafiki. Kwa hivyo ninashukuru Mungu ni kwa ajili ya kumpa hii miaka mingi ya kumfanyia kazi na pia kazi ya
Tunataka kukuchukua vizuri. Yeah.
Nashukuru Mungu sana ni kwa ajili ya hii retirement, pia kufungua nyumba. Tunashukuru Mungu sana, tuko pamoja.
Short and clear.
Kuna shemeji yangu anaitwa Mrs. Kipsera.
Si apigiwe kwa makofi akikuja.
Yeah, makofi jamani. Makofi.
Huyo ni mshemeji. Makofi chatosha. Sawa sawa.
Asante.
Tazama ile.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namrudishia Bwana sifa na shukurani kwa siku hii ya leo, kuitenga ifanane jinsi ilivyo. Shemeji aliponiletea barua nilikuwa na furaha na tungekuwa hapa na mzee, lakini alitoka kidogo. Kwa hivyo ninakuombea maisha yaliyo mema unapoanza hii maisha, na kazi yako iendelee vile huwa inaendelea. We ni mtu wa bidii, kwa hivyo tuzidi kumwombea. Ni hayo tu, na mbarikiwe.
Asante. Pigie Yesu. Pigie makofi.
Bwana awaongoze. Alafu kuna jirani ni jua kali kama mimi, anaitwa Monica.
Makofi jameni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi pia niko na furaha. Leo Mungu amepanga siku hii fanane jinsi ilivyo. Mimi kwanza nilikuwa mgeni mheshimiwa, wakati tulienda kwa shule. Nilienda na madam. So madam ni jirani lakini ni dada yangu. So naomba Mungu atujalie, atupe hiyo muungano, tuendelee maisha, tusukume ili gurudumu mpaka penye Mungu atatufikisha. Ni haya tu, mbarikiwe.
Asante, pigeni makofi. Asante sana.
Kuna tenant wangu tumeishi naye hapa miaka mingi, tumeishi na yeye sana, ni tenant. Karibu tena.
Huyo ndiye ako wapi? Mpigie makofi jameni akikuja.
Hamjambo.
Yes.
Hamjambo tena. Siku ya leo mimi niko na furaha sana kwa sababu ukiona mahali watu wamesanyika hivi ujue Mungu yuko. Semeni haleluya.
Haleluya.
Mimi niko na furaha, tumekaa hapa na madam siku mingi. Wakati alisema ako na wageni, nikasema sitaondoka nyumbani, nitawaona wageni wanijue. Kwa jina yangu naitwa Zibion Kibiso Idara. Mimi natoka kule Maragoli, lakini mimi nafanya kazi pande moja. Hayo tu, Mungu amlinde.
Pigie makofi pia. Asante sana.
Ana missus wake ako wapi?
Ndio huyo anakuja.
Bado cha kupika fine.
Tena ni jua kali kama mimi, tunashirikiana katika kuuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mirembe bosi.
Mirembe.
Mirembe khandi.
Mirembe.
Karibu nyumbani, tumefurahi. Sisi tuliangukia.
Yenyewe.
Tuko kwa mikono salama. Na ni kwa neema ya Mungu. Mtuweke kwa maombi. Mama anatulinda vizuri. Hata mimi nasikia nimenona. Ni hayo tu, mbarikiwe. Kwa majina naitwa Ruth Vihenda. Mbarikiwe.
Makofi.
Kuna tenant wangu mwingine, yeye ni anachukulia degree University of Kaimosi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mie ni mwalimu, sauti itasikika tu.
Oh, ongeza sawa.
Kwa majina ni Gesare Dorin. Mi ni mjukuu. Karibuni sana.
Asante.
Pigie makofi.
Kuna tenant wengine wanakuja, mtawaona wakishafika. Naona pastor alitembea na rafiki lakini alimsahau. Karibu.
Amen. Amen. Asante sana.
Makofi.
Nina rafiki yangu tena jua kali kama mimi na ni dada yangu tena ni mwombezi kama mimi, tunachapa maombi pamoja. Ukiona tuko vile tuko, huwa tunaomba Mungu. Karibu dada Evelyn.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu ametuleta. Maana ni dada yangu na ni rafiki yangu na tumekuwa pamoja katika kusukuma gurudumu la mbinguni, na furahi na nashukuru Mungu kwa kumpatia neema ya kuretire. Wapendwa, sio kazi rahisi. Mimi nataka kusema tu, madam, age gracefully. Mungu akubariki, abariki kazi ya mikono yako na abariki huduma yako unapoendelea kumhudumia. Kwa majina naitwa Evelyn Kareza, mbarikiwe na hayo.
Makofi kwa Evelyn, yuko wapi? Asante Evelyn.
Kuna kijana wa Pastor Oliver amenisaidia hapa sana. Hebu Oliver salamia, salamia mkutano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mrudishie Mwenyezi Mungu shukrani vile ameniongoza niweze kufika kwa hii mkutano. Jina naitwa Oliver Bandoa.
Amen.
Makofi.
Sisi sugar, sio nisalamie tu nisikie sauti yako.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa hii nafasi ambayo ameweza nipa mimi na wewe tukajumuika mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kikubwa naambia madam congratulations. Nikuja nyumbani najua kazi iko, lakini najua umeizoea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huwa najua unakuwa mtu wa bidii, madam biashara najua. Kwa hivyo sioni kama kuna stress. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo kikubwa tunakuombea amani. Mungu azidi kukuinua na kazi ya mikono ikaweze kubarikiwa. Simbarikiwe.
Amen. Asante.
Isa Mgole.
Pigie makofi. Asante.
Church members, just stand up. Church members. Simama hata watoto. Ninataka kusema hivi. Ninasema Bwana asante. Nimekuja
kusema asante.
Nimekuja kusema
asante. Nimekuja kusema asante.
Watoto wote just wave gospel dancers. Good. Haya, hao wamama ambao mnaona tunasaidiana nao kanisa ni wamama ambao wameshikilia kanisa. Tumeanzisha kanisa kutoka Lokichar, Turkana, Lodwar, na inaendelea kwa sababu ya hawa wamama. Nataka tu assistant mama assembly utaongea, alafu mama assembly utaongea. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi kwanza namrudishia Yesu mwana wa Mungu shukrani kwa vile ameniwezesha nimefika mahala hapa, na tena tuko na furaha kuona pasta wetu. Huyo ni pasta wetu, tena alikuwa mwalimu. Akifika kwa siku hii ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuna furaha sana, hata nanyi tumewakaribisha nyinyi wote mko hapa, tuzidi kumwombea maisha marefu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Jane.
Asante, pigie Jane makofi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi naye namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kazi njema ya pasta aliyofanya, na pia nimefurahi kwa mwaliko wake kualika hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. So huyu ni pasta wetu, tumetoka naye mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatoka hapa akihudumu wapi? Huku Kapkangani kila siku. Nashukuru Pastor Achoki, yeye amejitoa kwa mwili, amejitoa na hata mali yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na hao watoto wake wote lazima wafike kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
So kazi ambayo anafanya ni kazi ya kumpendeza Mungu, ndiposa shika.
Ni introduction. Utaongea baadaye.
Sawa.
Mimi naitwa Salman Vaj, mama kanisa Kapkangani, katika kanisa la Shiloh United Church of Christ Apostolic Church. Barikiwe.
Amen. Alafu kuna kijana ambaye natazamia atakuwa tena mchungaji very soon, naye ni program. Salamia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa majina ni Richard Asige. Vile mmesikia ni kwamba tunafanya kazi pamoja na mama mchungaji. Mbarikiwe. Asante.
Alafu nina evangelist. Huyo kijana ananibariki sana ninapomuona, maana siku moja alikuwa anakunywa pombe mpaka anabebwa, lakini Mungu amemtengeneza, amemfanya vile alivyo. Karibu.
Bwana asifiwe. Ningependa kumsalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo kila jina. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Hakika mchungaji amenitoa mbali kupitia maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina najulikana kama Malaki Kavala na hudumu kama evangelist. Mbarikiwe.
Amen.
Asante. Pigie makofi. Asante sana Evangelist.
Wengine watakuja, wanakuja baadaye. Alafu kuna mgeni mkubwa sana ambaye alifanya mimi nikawa vile nilivyo, kwanza kuzaliwa, kukua, mara nikawa mwalimu. Ai, amenitoa mbali. Madhe, salamia mkuu.
Mirembe, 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 kusangalanga nunu. Mirembe, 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 kwitsominya Mwami. Babalina bitu, babatukhi hanu, kube yenu buyanzi mu mioyo chetu. Buyanzi, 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 kusangalanga nunu. Buyanzi, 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 kwitsominya Mwami. Abalina bitu, babatukhi hanu, kube yenu buyanzi mu mioyo yetu. Abwali mirembe.
Mirembe.
Bwali bukhwingiliza inyumba mirembe.
Mirembe.
Mirembe muno.
Mirembe.
Haleluya. Bageni bosi bazi hano, bizi kurora mwana wange Ritaya, kandi yingilizi inyumba. Mirembe bosi.
Mirembe.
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 Mirembe ja baholu.
Mirembe.
Haleluya.
Haleluya.
Inze mwitsomina Yesu ni mwana wa Nyasaye. Yainenda kutwala ndibulwa mpaka dakika hii. Mwitsomina na mwilanyira luyali. Abe mwayi wanje, abe mulindi wanje, anenda akazoza. Mwana yali khumbona nditaya, alambona ndingiliza inyumba. Ndahuliza mbili ndabola, "Ai, manzi kweli." Nyasaye alabola, "Ulatsia." Andakitsa. Mwitsomina nanzi muno. Inze nangwa Hana Milecha Habili Muhambe. Kutura Emunzazi. Ndaiza ndamenya ku Iseremi, kalunu mbe Ibirembe. Mwana yizayo nabola, "Mama, hamba kumenye nibe." Animbola, "Mwana nanangi sinzia akomenye nangaye." Kumwitsomina abe mwayi wange, abe mulindi wange, abe mukonyi wange, yainenda. Na nditsomina Yesu mwana wa Nyasaye. Wayanzira mwana wange Alice, yayigiza mpaka aduki kulitaya, nakiri kunyola imbala. Mwitsomina, mwilanyire luyali, abe Yehova Nyasaye.
Mbolanga Nyasaye amulinde. Kali munye bosi Nyasaye abalinde. Amuhe bulamu, amuhe mihiga. Uyu ndi muhirira nazyamu uyu mulanga baba waule. Uyu mulanga baba munabizara waje.
Asante, asante.
Baza sindizomira ku Nyasaye. Sande Yesu. Simbe na manyingi ta. Nilako ndio Nyasaye abalinde. Sande.
Ni mambo ya ajabu. Huyu mama amenijua na mimi nilikuwa nimemsahau, kwa sababu huko mzazi anazungumzia, nilitoka huko 1963. Wakati tulipata uhuru nilikuwa mtoto mdogo, na nikatoka huko na nikaja hapa. Kwa hivyo it is wonderful. She still remembers me. Nakana nanjeriza ndane mumanyida ni mzazi kweli ajua. Nze numujisinde.
Karibuni, karibuni, kuna pale viti.
Mwana wa Daudi Jiboni.
Amen.
Asante.
Amen. Anti, simama usimame uambie watu jina. Huyu ni anti yangu, mtoto wa ndugu yangu. Yes.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Jerema Grace na kuna shairi. Napenda sana kucheza siku yote nakimbia. Unaishi wapi sasa? Bado nataka kucheza. Shabash.
Makofi.
Asante. Naona wageni wengine wameingia wa muhimu sana. Hao ndio wanafanya ninanona hivi. Ni jua kali, wanachapa kazi. Mmoja mwenyewe atajitambulisha. Simameni mjitambulishe kwa wageni.
Oh, Bwana asifiwe. Mimi si mgeni wa hapa, madam tunakaa na yeye hapa. Mimi nakaa Kamoroni hapa kwa chemist, mimi ndio nashughulikia wagonjwa hapo hivyo. Mi kwa majina ni Dominic. Lakini sana sana ukitaka kunipata wanauliza Doctor wa Kamoroni, wananipata.
Sema jina ingine huyu asikie. Unajua anatoka huko.
Nani huyu?
Wewe sema jina lingine.
Oh, jina lingine ni Dominic.
Na lingine?
Dominic Mlongo.
Na lingine lile la nyumbani.
Na nyumbani Wanjala.
Yes. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Victor Kibet. Madam ni jirani yangu, ni customer yangu pia. Nampenda sana. Amekuwa mtu muungwana, tumefanya naye kazi vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia sana kuwaona, kusherehekea na nyinyi pamoja. Asanteni.
Huwa tunataniana, nafanya utani naye kila wakati nikienda kwa duka, ananichongoa na mimi namchongoa. Lakini ni kijana mzuri sana, kijana wangu, nampenda. Na kama sina pesa atanipa kile nataka. Amen. Nikidhani kuna yule salamia mkutano dada. Hujasalamia. Salamia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Nancy Mugeva. Mimi ni jirani ya madam.
Amen. Na wewe dada unaitwa nani? Ambia watu unaitwa nani?
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Nora Shirwazo, mimi ni mshirika wa pasta wetu huyo. Mbarikiwe.
Amen. Asante sana. Huyu ni alikuwa amesema jina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Linda Mbaiza, second born mom. Mbarikiwe.
Sema jina.
Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Odembo Joan, huyu ni pasta yangu. Ulikuwa mmemsubiri kusikia sauti yangu, ndio hiyo.
Amen.
Pigie makofi.
Ni worshiper wa kanisa muhimu sana. Yeye ndio anafanya kanisa inachangamka. Ninawapenda wote. Wengine mtawajua as we continue. Yeah.
Sawa.
Sio nataka kanisa utakuja kuiweka baadaye.
Kama bado tutasubiri wengine, wageni wengine pia wako njiani, kapata ripoti kwamba wako njiani wanakuja, tutawaamsha kadri tutakapokuwa tukisonga mbele.
Wapi kijana yangu?
Kwa hivyo wacha tutulie, tuone kanisa lituongoze katika sifa.
Mwalimu George, karibu. Habari ya Kakuma? Salimia watu ya Kakuma.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza amuka, tunataka kumsifu Bwana. Yule ni Mungu ambaye ametuokoa.
Abel, Bwana akubariki. Mungu akutendee mema Abel.
Tunaweza amuka. Wapi makofi kwa Bwana? Makofi. Kanisa, makofi, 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 makofi. Oh, Baba, we Baba yawe, pokea sifa. Pokea sifa, we Baba, we Baba yawe, pokea sifa.
Haya, nataka kuchukua.
Oh, Baba, unatupenda yawe, pokea sifa. Oh, vijana wanahubiri yawe, pokea sifa. Oh, Baba, we Baba yawe, pokea sifa. Oh, Injili tunasikia yawe, pokea sifa. Wewe Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, upewe sifa, pokea sifa. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi, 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 makofi. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Injili twahubiri kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Jamani, kwa nini mnaimba kama hamna furaha? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Baba yangu kwa kuwa wewe ni mwema. Oh, Baba twapokea kwa kuwa wewe ni mwema. Injili twapokea kwa kuwa wewe ni mwema. Wagonjwa wanapona kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi. Twende, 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 twende. Hey. Hey. Oh, nimesikia simba ikinguruma, Ananguruma simba. Aya, oh, Simba wa Yuda, ananguruma, Simba wa Yuda, ananguruma simba. Simba wa Yuda.
Nguruma simba. Wapi makofi kwa Yesu? Hebu ni vigelegele. Hebu ni vigelegele. Iya simba ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda. Akiguruma wazee wanaogopa, akiguruma wamama wanaogopa. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu, tupe Yesu, rukia Yesu. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Bwana. Oh, Yahweh, Yahweh. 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 Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante, tuketi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si hata kuna wakati mnatulia, wakati mwingine nahitaji utulivu. Iko sawa, iko sawa, endelea tu. Tunataka tutulie, kama kuna wageni wengine wa muhimu sana bado tunawatarajia, wakifika sawa, wakichelewa pia tutaona tufanye namna gani, bali mpumzike, mkikunywa kinywaji polepole polepole. Sawa, iko sawa. Kama ukunywi soda unasema unaweza pewa maji, maji iko. Dada Joan, hata ungekuwa na maji unaweka tu hapo ndani, ile mtu anafeel kuchukua maji anachukua tu, inakuwa sawa. DJ, ona mziki hapo chini. Oh, sawa.
Ni Bwana, tuseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana, bado ninashukuru. Niseme nini Bwana.
Ah, chukua. Wewe unaniaibisha mbele ya watu bwana, fanya haraka.
Trisa, habari ya Nairobi? Asante. Si tunakunywa soda, tuko kwa sherehe, sherehe lazima kukula. Kumbuka hapa ni Western. Pole. Naona hiyo soda inaruka hapo.
Ngoja itoke gasi.
Mama, hebu ambia watu hapa ni wapi? Area hii ni wapi wananiuliza?
Hapa panaitwa Kamoron Village.
Kamoroni Village, Koibarak.
Koibarak.
Koibarak inapatikana wapi?
Koibarak ni nyumba huko secondary.
Second.
Koibarak Secondary.
Kaunti gani?
Kaunti ya Nandi.
Nandi County.
Eh.
Oh, sawa. Haya, mmesikia huyo ni mwenyewe, mwenye sherehe. Haya, tutakuwa tunarejea muda sio mrefu, msisonge mbali, kaa tu pale.